Bana Aziza alikuwa anaongea na tumbo lake akisema kwamba hivi hatukubali mwanae aone yeye ambavyo ameviona na kuahidi hilo mwanangu, huku akitazama ujauzito wake. Hasa kwa upande wa pili Melissa pamoja na Zelia akafika huku akimuulizia bwana mkubwa Devan, akaambiwa Devan hatujui yuko wapi. Hasa Zelia akasema hivi labda atakuwa ameshapelekwa mahakamani na kufungwa kwa sababu hiyo kesi ni ngumu sana. Melissa akasema kwamba yani Devan anazidi kutuletea matatizo. Dada alimwambia mdogo wangu, tafadhali nakuomba tuhakikishe watoto wetu hawawi katika giza na kuahidi tafadhali nakuomba Melissa usiwe unaongea tena maneno ya karaa kiasi hichi. Melissa ndo alikuwa maneno aliyoambiwa. Samit na Bali walikuwa wanalishwa ila kana kataa, huku akitaka kulipiza kisasi kutokana na kitendo alichofanyiwa siku hii ya leo. Mama Bala akasema hivi watoto wanajifunza kutokana na wanavyoviona. Yavuz akatokea akisema kwamba hivi Devan kashashikwa kwenye koo, manake watu wa Mardini watakuja na kuanza kulipiza kisasi sababu hali ishachafuka. Na huku bibie Aziza akatokea, Aziza akatokea naye akaambiwa, sikiliza, kinachotakiwa mimi sasa hivi ni kuwalinda nyinyi kwa namna yoyote, siwezi kukubali, yani siwezi kukubali na wapenda niwache hapa, sababu baba yake na Tufan mzee Haidari hataweza kukubali, yani hiki ndio itakuwa kisasi cha damu. Aziza akasema mimi siondoki. Mama akaulizwa naye vipi unaondoka? Akasema Yavuz wewe nenda. Bibi Aziza akamwambia tafadhali Yavuz nakuomba uondoke kama ulivyosikia, hakuna mtu anataka kuungana na wewe. Hasa kwa upande wa pili Devan baada ya kutoka polisi kuchukuliwa maelezo, babake anamwambia tafadhali Devan nakuomba usifanye tukio kama hilo siku nyingine, acha mimi nene kaongee na Haidari. Bwana mkubwa Devan akasema hivi mimi nipo tayari kwa kisasi, yani mtu atataka vita mimi nipo tayari. Yusufu akamwambia Devan kwamba hivi lolote jambo utakuta Zelia basi yeye atammaliza kabla Haidari hajafika. Bwana mkubwa Yavuz akafika pale, fika kwa Yavuz akarudia maneno yale yale akisema kwamba hivi watu wa Mardini lazima watakuja kummaliza na hichi kishakuwa kisasi cha damu. Bwana mkubwa Yavuz akakabwa kutokana na maneno ya Karara kwa mtolea bwana mkubwa Devan akiambiwa wewe ondoka, mimi sitaki kubishana naye, nishatoa maelezo kwa polisi, hebu tafadhali ondoka. Yavuz akaondoka, ila bwana mkubwa ya Hazari alikuwa anafurahia ule ugomvi. Hasa kwa upande wa pili, huyu bibie Gulsam aliambiwa aondoke sababu muda wake wa kazi ushaisha, ila mama yake na Devan akang'ang'ania aendelee kufanya kazi. Mwishowe bibi Aziza akatokea kwamba mimi ni mjamzito na mhitaji huyu aende akanisaidie kazi moja mbili tatu. Mwisho wa siku bana, mama yake na Devan akaachwa pale kwenye matani, ameachwa bila msaidizi wowote. Sasa yule mfanyakazi akachukuliwa na kuletwa ofisini kwa bwana mkubwa Devan. Hasa bibie kufika kwenye yale mazingira, hasa ndio mazingira ambayo mume wake alikuwa anafanya kazi, yani akana muona kabisa mume wake kwa taswira. Bibie machozi akaanza kumtiririka. Bwana mkubwa Devan kumbe alikuwa amejificha hapo ofisini. Aziza akamwona Devan akakumbatia, akamwambia Devan, huko sawa? Mimi nipo sawa, sina lolote. Vipi wewe? Akamwambia safi kabisa. Sasa Devan nimekumisi eh. Kila kitu kimeenda sawa, kila kitu kimeenda sawa. Yule mfanya kazi kutokana na uchungu na hasira alikuwa nayo alitoka nje na kuanza kulia huku akijilaumu akisema kwamba hivi atawezaje kulipiza kisasi. Ghafla Hazari si akamuona, Hazari kumuona akaendelea sasa kumsisitizia kuhusu mpango wake akimwambia kwamba hivi yeye aende tu hakikisha anamtoa Aziza ule ujauzito, ila bibi akasema hivi mimi kumaliza Aziza siwezi na sitaweza kufanya huo upuzi. Naye Hazari akamwambia hivi kesho ndio itakuwa siku ya mwisho kwa jamaa aliyekuulia mume wake, yani Devran, akimpa hiyo ahadi kwamba hivi akimsaidia na yeye atamsaidia.